Hakuna siku utawahi ombea mtu achange. Eh? Niliwaambia mtu mwenye amekuwa na tabia zake akishafika mahali amefika, hata ufunge, ufanye maombi ya kufunga na kuomba, huwezi badilisha mtu, my dear. Maybe mtu mwenyewe aamue anataka kuchange, atachange mwenyewe, lakini ati ni wewe umejieka hapo unataka kumuombea. Okay, sijasema maombi haiwezi badilisha mtu. Maombi huwa ina change mtu na Mungu huwa anabadilisha mtu, but ni mtu mwenyewe ajitolee from ndani yake aamue sasa nataka kuchange, atachange. But kama ni wewe ndio unataka achange, hawezi. Mimi niliombea mtu, nilifast nikiombea mbaba mzima tu kijana wa wenyewe achange, haikuwork. Hadi nilipelekwa kwa makanisa, naambiwa tuende kwa hii church, huyu pastor atakuombea. Huyu mtu ana change. Nabeba mtoto wangu namfunga kwa mgongo. Nakumbuka kuna place nilipelekwa mbali, lakini wanawake tunakuanga desperate. Women, we are so desperate. Eh? Tunatakanga kufanya vitu zenye hatuwezi. Imagine hata ukiangalia kwa hizi makanisa mingi, watu wenye wako ndani ni wanawake. Na ukisikiza story, wengi wao wameenda kuombea mabwana. Wengi, naweza sema 80% ya wale wanawake wako kwa hizo churches wanaombea mabwana zao wabadilike, which siwezi kama mtu hajaamua kuchange. Sasa hata mimi hiyo time nilikuwa desperate mpaka nimekubali kupelekwa church ingine mbali. So vile wamama tunapenda kuongea, nimeambia dem mwingine, haki vile kwangu kuko vile natandikwa, vile nataka kuombea huyu mwanaume achange. Udemu akaniambia kuna church iko mahali na huko Thika Road. Oh my God. Kuja tuende nikupeleke tukiwa kwa hiyo church. Ukikaa tu chini hivi pastor akikuona, anajua shida zote uko nazo, anakuja na anakuombea. My friend, mi nilikaa kwa church. Pastor anapita, anakuja, anaongelesha wengine. Mi hanioni. Haki mapasta nyinyi. Sasa hiyo nimetoka mbali na mtoto wangu kwa mgongo ati naenda kuombea. Pastor hakuniona. Mimi siku give up. Nikarudi nikaenda huko. Na wacha niwaambie kitu nilinotice. Ukishaenda kwa hiyo church ama kwa church yeyote ati unaenda kuombea mtu, ukirudi home hata mambo inakuwa worse. Sijui ni nini inafanyikanga. So mi siku give up. Hiyo siku ingine tena mimi huyo tena tumeenda. Tena pastor hakuniona. Ah, huyu demu akaniambia ni sawa, kuna place ingine tena nitakupeleka. Imagine nikakubali, nikapelekwa kwingine. My friend, huko ndio nilikuwa narudi nakuja napigwa. Napigwa kama umbwa. Eh? Nilipitia a lot kwa ndoa. Wacha niwaambie, mkiona mwanamke ameamua kufunga vitu, ametoka kwa nyumba yake, si kupenda kwake. Wanawake wengi sana tulipenda ndoa. Mtu unataka sana kukaa kwa marriage, lakini chenye unapitia kwa hiyo ndoa si rahisi. Ndio mwanamke aamue sasa, nimetoka kwangu, nime give up kila kitu yangu, nimeacha bwanangu, nimetoka. Si kupenda. Wacheni kujudge hao watu before ujue ni nini yenye mtu alipitia hapo ndani ndio akatoka. Na watu kama hao wanafaa kupewa respect, ya? Anafaa respect juu mtu alikaa chini akajichagua yeye. Peace of her mind, akachagua watoto wake, ya? So, yeah guys, Wacha tumalizie udaku hapo leo.